Naibu Katibu Mkuu wa Utumishi alisema sisi ni mahodari wa kutengeneza mifumo, lakini si mahodari katika matumizi yake. Waziri wa Fedha alisema hakuna hiari katika hili, na mimi nasema kuanzia sasa mfumo huu ukishakamilika, kama tunavyoambiwa, mafunzo yakishatolewa, nisisikie tenda yoyote imetolewa nje ya mfumo huu. Michakato ya tenda inachukua muda mwingi, na baadhi ya wazabuni wanaopewa tenda wanakuwa hawana uwezo wa kusambaza bidhaa au kutoa huduma zinazotakiwa. Nadhani hili sote ni mashahidi. Kuna wakati mimi huwa ninapokea malalamiko ya wazabuni na nikifuatilia zabuni zilizofanywa, unashangaa kuona yanayofanyika hivi sasa. Nadhani mwarobaini wa hayo ni mfumo huu kwa e-procurement. Kwa hivyo leo nimefurahi sana kuona kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuzindua mfumo huu ambao umelenga kuondoa urasimu na changamoto sugu zilizoko kwenye vitengo vyetu vya manunuzi. Ninaagiza kila taasisi ya serikali katika ngazi za wizara, mashirika, mikoa na wilaya pamoja na manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri zianze kutumia mfumo huu kuanzia sasa. Wako baadhi ya viongozi na watendaji wanaojaribu kwa njia za siri kuwa wagumu na wapingaji wa matumizi ya mifumo ya kielektroniki kwa kulinda maslahi yao binafsi. Nimekuwa wakati mwingine nikipata taarifa za kuzimwa au kuharibiwa mifumo kwa makusudi katika taasisi mbalimbali, hususan katika sehemu muhimu za kukusanya mapato na utoaji wa huduma kwa wananchi. Haya yapo, yana mifano. Leo nisingependa kuitaja mifano, lakini kuna sehemu kadhaa nimepewa taarifa mifumo inazimwa makusudi ili watu wafanye manually wapate kuiba. Kwa hivyo naagiza kwamba kila taasisi yenye jukumu la kufanya manunuzi ihakikishe inatumia mfumo huu katika mwaka wa fedha wa 2022/23 unaoanza mwezi ujao. Naagiza kwamba mtendaji wa ngazi yoyote atakayeharibu au kudharau kwa makusudi kutumia mfumo huu au na mifumo mingine ambayo ipo tayari achukuliwe hatua kali za kisheria. Sioni sababu ya kuendelea kulea watumishi ambao ni kikwazo katika juhudi zetu za kutoa huduma bora kwa wananchi na kuongeza mapato yetu. Na uagiza uongozi wa wakala wa serikali mtandao uendelee kufanya kazi kwa karibu zaidi na kampuni zinazotoa huduma za simu na mitandao ili kuimarisha kasi na upatikanaji wa huduma hizo wakati wote.